Kasaco TV, we make it happen.
Mtazamaji na msikilizaji wa Kasaco TV, hii ni Kasaco TV online na welcome back sana kwenye nafasi mbele ya kamera za Kasaco. Niite Captain El Milagroso na kundi nzima la wanamemba hawa ambao tena kupiga nao story kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia wewe mtazamaji. Bro, mambo vipi?
Safi.
Yes, kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Ami Samueli Bini Mtambala.
Ami Samueli bin Mtambala, lakini pia kuna mtu wa pili hapa bro.
Yes, kwa majina naitwa Alkizo Rifa.
Alikizo Rifa bro.
Yeah. Yeah, mimi naitwa Teo Lukamba.
Lukamba Teo ni nafasi, lakini pia dada
Yeah, kwa majina naitwa Suzana bin Swaze.
Swaz, kaka White na mambo mengi sana, you fresh, sijui wazungu wengi mkononi pia na mwilini eh?
Yes. Naam, na mimi kwa majina naitwa Gesneki Mbunge au Jui.
Yes. Sister White ambaye sio classic
Yeah, kwa majina naitwa Ele.
Lena, lakini pia
Yes, kwa majina naitwa Son Pro.
lakini una cheni ambalo linaonekana kuwa ni kali, lakini pia begi la Gucci pale shingapi?
Amna, yani achana na mambo kama na inabidi tu.
Ni umehide, umeficha.
Yes.
Dada wa rangi ya njano eh? Majina unaitwa Faima.
Naitwa Faima.
Faima wa Rayvanny au?
Hapana.
Braza, miwani mingi sana, lakini pia watu wengi wanaonekana, sura nyingi zikiwa kifuani pale. Ni nani majina?
Yeah, mimi kwanza naitwa Adi Pro, kama ndo fake kama ndo pirate hiyo. Maana kama kawaida tu. Yaani mimi ni mtu wa sherehe sana, maana wewe mwenyewe unajua hivi kila kitu kenye navaa, vitu vya hela nini.
Yani mtu ambaye ushajipata, umejiwasha network, unajicontrol maisha kama yote. Majina yako labda halisi?
Majina ni Adi tu, Adi Promise.
Ahadi Promise. Okay, brother Napoli, lakini pia mambo mengi mengi hivi.
Yeah. Kwa majina mimi naitwa Big Pro. Yeah, ndo jina langu kabisa hiyo.
Big Pro.
Yeah.
Kabila la Wafaransa au Waingereza?
Uingereza kabisa.
Ye, dada the White
Naitwa Hazra Furaha.
Hazara Furaha, lakini pia mzee wa kutetema Sports Pesa
Kwa majina naitwa Haruna Kipendo Aziza.
Aruna Kipendo Aziz. Lakini pia nirudi kwa brother ambaye nimeanza naye nafasi hii Kasaco TV, na kama unavyoona tuko mbele ya kamera. Ni nyie ni watu gani? Mtu ambaye ni watu 12 ni watu gani?
Sisi ni kundi la New Level Support.
Yes. Kundi la New Level Support ni kundi ambalo linajihusisha na nini hususan kwa mazingira ya hapa nyumbani?
Kundi letu linahusika na kusapoti mziki wa Arabini.
Wa Arabin.
Na
Arabin ni nani? Ni mtu gani ambaye labda nyie mnamsupport?
nikisema Arabin nafikiri kwa ni Kiingereza hicho. Alafu kwa mazingira ya hapa kwetu nikishazungumzia Arabin ina maana ni mtu anaimba nyimbo za kidunia, wanasemaga hivyo.
Okay, nyimbo za kidunia. Ukisema nyimbo za kidunia, mimi sina mawasiliano labda na hayo mambo. Nyimbo za kidunia alafu kuna nyimbo za mbinguni. Nyimbo za aina gani ukisema za kidunia?
Nyimbo za kidunia labda nije nizungumzie kwa hawa wasanii wakubwa kama kina Diamond, Rich Mavoko, Konde Boy, ndo nyimbo za kidunia.
Okay.
Nikija kusema nyimbo za mbinguni kina Rose Muhando na wengine wengi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Diamond Platnumz na Rose Muhando aka Mama wa Ngwasuma, wao mmoja anaimba mbinguni, mwingine anaimba duniani.
Ndio.
Wakati ameandikwa kwamba kwanza uonje mauti halafu ufike mbinguni. Anawezaje kuimba nyimbo za mbinguni wakati bado yuko hapa?
Nafikiri ndo msemo unaoeleweka huo. Kuna nyimbo za kidunia na kuna nyimbo za mbinguni.
Okay, nyie mnafanya support ya mziki na idea labda ya kuanza kufanya hii support ilitoka kwa nani, na kabla ya idea msanii mnayemfanyia support ni nani?
Naam. Sisi tunafanya mziki wa Arabin na tunayemsupport ni ndugu yetu anaitwa Ami Boy. Naam.
Kwa kundi nzima lina masapota wangapi?
Kundi mzima tunaye supporter moja tu ni hiyo Ami Boy.
Okay.
Na
Lakini nyie ambao mna support ni idadi ya watu wangapi
si tunaosapoti tuko zaidi ya watu 52
ambao wapo kwenye kundi nzima la kumsupport mtu mmoja? Mnamsupportije Ami Boy ambaye ni mtu ambaye tuseme yeye ndiye kama kiongozi wa kundi, lakini pia mwenye idadi ya watu zaidi ya 50 ambao wanamfanyia kazi? Mnamsupport kwenye njia gani?
Na gisi tunavyomsupport sisi ni akitoa ngoma yake kama alivyotoa ngoma mwezi huu wa 10 tariki 5. So nyimbo yake ya kwanza ilikuwa inaitwa I Love You, na ndo nyimbo ya kwanza yeye kuposti kwenye akaunti yake inayoitwa Ami Boy. So sisi hapa kazi yetu inakuwa ni kushare, kulike na kutumatuma hizo linki kwenye baadhi ya watu.
Yes, ni muna share, muna tuma link tofauti labda na kushare na kutuma link, hakuna support nyingine ambayo labda mnafanya?
Sisi kama wana New Level Support, tutakuwepo, kuna michakato ambayo tunayoifanya. Hiyo michakato ikishakamilika tutakuwepo na utaratibu tutakaoanza kuufanya wa kuwasaidia wajane, wayatima na wasiojiweza. Pia kazi nyingine tutakayoifanya ni kufufua vipaji ambavyo vipo kwenye giza.
Yani tofauti labda na kusupport kile ambacho nyie mnaita mziki, ni mipango mipana ambayo ni wanasema mawazo ya baadaye, baada ya mziki kuweza kusipokuweza, mtakuja na kazi zingine za support ambao sio mziki tu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mtasapoti watu mbalimbali kama wasiojiweza, kufufua vipaji. Ni idea kutoka kwa boss, aidha ni idea nzima la kundi na moja kati ya majukumu ambayo mtakuwa nayo?
Hiyo idea tulikaa chini na bosi mwenyewe kama kundi nzima tukaja kuafikiana hivyo, na hivi soon kutakuwepo misaada tutakayoitoa sisi kama wana New Level Support.
Yes, kama wana New Level Support, misaada gani ambayo labda mtatoa na kwa walengwa wa aina gani?
Kama nilivyosema, tutawasapoti wajane, mayatima na wasiojiweza. Hivi soon kutakuwepo na ugawaji wa sabuni, shuka pamoja na mchele.
Yes, yani mimi nilielewa tofauti. Kumbe tofauti na kusapoti kile ambacho tunasema industry ya mziki, mpo pia kusapoti mambo mbalimbali ambayo New Level Support mtakuwa mnatumika kama majukumu. Mtapataje hao wateja, mtagawa kwa watu wa aina gani, lakini pia zoni, aidha kambi nzima, aidha kwenye vijiji tofauti?
Tutagawa kwenye mazoni na kwenye vijiji tofauti.
Yes. Unahisi labda kundi la New Level Support na kazi ambayo umeanza kufanya, bosi tayari ni msanii na ana nyimbo ngapi kwa ujumla?
Bosi ni msanii na bado kwenye app yake kuna wimbo mmoja ambao bado ameutoa. Ila yeye alikuwepo msanii toka hajaondoka hapa kwenda Amerika.
Okay.
So hapo awali aliweza kuimba nyimbo mbili. Kwa kwenye app yake ameweza kuzirenew zile nyimbo zake mbili za zamani na akaziposti kwenye account yake. Ila toka afike Amerika bado ana wimbo mmoja tu ambao bado akingalikia na ameutoa unaoitwa I Love You.
Yes, mwimbo wa I Love You ni mwimbo wa boss wa New Level Support ambao bado ni wa kwanza kabisa kupost kwenye akaunti yake. Lakini tofauti huo mwimbo, ana mipangilio kazi ambayo ni mingapi kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ambayo anaipenda zaidi ya mziki?
Nafikiri tuna mipangilio alafu kama nilivyozungumza hapo awali tunahitaji tugomboe vipaji ambavyo vipo gizani. Ina maana kuna mtu ambaye anaweza akawa na kipaji cha uimbaji ila akakosa support. Hivi soon tutawalika tena Kasaco TV mje hapa, tutakuwepo kama kamati, tupo kwenye michakato ya kuwatafuta wasanii ambao litakuwepo ni kundi la hapa hapa kambini.
Okay, ni tupaki kwanza kwenye swala la kuwatafuta wasanii. Kati yenu kuna mtu aliwahi kupitia mziki?
Na kati yetu labda kina Theo Lukamba naamini.
Yes, na kwenye unajua swala la kumtafuta msanii inakuwa ni kazi ngumu. Kwa mtaje kutafuta wasanii ambao bado hawajajulikana, kwa sababu hutoenda kutafuta kipaji cha mtu ambaye Shaanza kuonekana, na mtatumia njia gani kwa mfano kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho mmekipangilia kinakuwa chenye mafanikio zaidi?
Mimi naamini yote kwanza tumtangulize Mungu, alafu dhahabu waga haijifichi, kwa tutawapata. Na hivi suni tu wana New Level Support watakuja na wasanii wao ambao mtawatambua.
Na hao ni watu wa aina gani ambao labda mtawaleta? Ni watoto, ni watu wazima, ni umri tu wa vijana, aidha tuseme ni watu wa aina gani?
Mimi naamini ni vijana wa kike na wa kiume.
Procedure ambazo mtatumia, njia ambazo nyie mtatumia kwa ajili ya kuwapata.
Njia tutakazozitumia kwa ajili ya kuwapata hao majamaa au hao wasanii wetu wa New Level Support, nafikiri kama nilivyosema, dhahabu waga haijifichi. Tushapata tetesi kwenye vijiji, kwa kilichobaki tu ni mazungumzo na kule kuafikiana sisi baina ya New Level Support na wao.
Yes, ikitokea kwa mfano mtu anakuja Kasaco TV na labda anapendelea zaidi na memba wa New Level Support, uwezekano upo aidha ndio mlishafunga mlango kabisa?
Uwezekano upo, uwezekano upo. Kwanza nia yetu hadi tuwaite wakina Kasaco TV tunahitaji watusaidie, na bado watu wanaalikwa waje wenye nia na wenye moyo wa kumsupport. Kwa maana unajua kama nilivyozungumza hapo nyuma, wanasema mziki wa kidunia watu wengi waga hawasupport, wanafikiri watu wanaofanya mziki wa kidunia ni wahuni, ila wengine tuna familia zetu, tunajiheshimu na tunaheshimika na jamii. Kwa nafasi ipo, yeyote yule ambaye labda anaweza akaja akawaona na kipaji, namba zangu nitazitoa, alafu tunawakaribisha.
Yes, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mnazingatia kitu gani kwenye New Level Support ili kwa mfano uwe mwanamemba?
Kitu tunachokizingatia ni kuheshimiana. Kwenye New Level Support kuna watu wa jinsia zote, kuna wanaume na kuna wanawake. So kitu tunachokizingatia ni heshima.
Ili mtu ambaye sio mwanamemba wa New Level Support anataka kujiunga na kundi, vigezo na masharti ni vitu gani ili mtu aje ajiunge?
Na nafikiri kuna namba tutakazozitoa na atakuta kwenye group kuna sheria zake. Akisha tutafuta sisi baada ya kutoa hizo namba atatutafuta. Kwa kwenye group akishakuja tutampa.
Nataka nijue ili mtu awe mwanamemba kitu gani ambacho kinahitajika. No, El Milagros, nataka niwe mwanamemba wa New Level Support, nitafanyaje ili nipate nafasi ya kuwa kwenye kundi la New Level?
Na kwanza tutatoa namba. Hizo namba tutakazozitoa hatatupigia sisi, akishatupigia naamini masharti yatapewa. Ila sharti la kwanza ni yeye ujio wake tu, alafu sharti nyingine ndo atapewa.
Okay, naona kama ni kundi la vijana ambao ukiangalia umri hawendi zaidi mbali. Kwa nini labda hivi wakubwa zaidi, wazee hawamo, akina mama ambao wazee wameyaona mengi naona kama hawajakuwa zaidi, au aidha kazi hizo hawazijui, na kwa nini wao so wanamemba wa New Level?
Na unajua kama nilivyosema ni mziki wa kidunia. Kwa ili mradi tuwashawishi watu inaomba moyo na yataka kazi. Kwa naamini baada ya wiki au baada ya miezi miwili hapo baadaye wazee watakuwepo, kwa maana ni hazina yetu wazee. Na labda kana kwamba kunaweza kukawa kuna mzee atakayetusikia, labda ni wito wangu kwake, tafadhali sana haje atusaidie, kwa maana mawazo yake tunayahitaji sana.
Yes, ni kiruka kidogo. Hii ni Kasaco TV Online na ni Captain El Milagros. Hii ni New Level Support, kundi la watu wazima. Watu ni wengi, lakini idadi ya waliojitokeza leo kulingana na majukumu na ndo hii hapa, na walishajitambulisha tayari, bado tunaendelea na mazungumzo. Brother, nilitaka labda kujua changamoto ambazo mnakutana nazo kama wana New Level Support.
Ya, unajua kwanza asante sana kwa nafasi hii. Ya, nafikiri kwenye letu ile changamoto sana sana waga sasa hivi ya bado hazipo. Ya.
Kwa hamna changamoto ambayo nyie mnaona inawasumbua? La changamoto kwenye kundi, yani mpo vizuri. Uzuri wenu wewe unauona wapi kwa kazi ambayo labda haina changamoto?
Ya, cha kwanza kama na group tunashirikiana. Ya.
Kitu kama hicho.
Yes, nimesikia kiongozi anasema kuna zaidi ya watu kama 50 na hii leo mmetoka 11. Kwa nini wengine labda hawajapata fursa ya kuwepo hapa hii leo?
Ya, so unajua hapa ni camp, labda wapo busy ya misiba nini ya kitu kama hicho.
Na kwangu nimechukulia ni changamoto, lakini pia naendelea na kuwahoji watu, umuhimu gani ambao sasa hivi umeanza kuona kwenye New Level Support? Umuhimu, umenufaika kitu gani baada ya kuwa mwanachama?
Ya, naweza nikasema tu yani ni vingi tu sana. Ni vingi sana. Kwa maana mpaka sisi tufike hapa yani tumeshaona vingi sana.
Yeah.
Yes.
Kama vitu gani ambavyo labda unaona ni vyenye faida zaidi upande wako?
Ya, kuna baadhi ambao hawakuwa na masimu wameshapata. Hiyo ni kitu kikali yani.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameanza kujivutia mtonyo mkubwa na mpaka sasa hivi wana mawasiliano, lakini pia ni changamoto gani ambazo kwa upande wako binafsi unaziona kwenye kundi la New Level?
Ya, changamoto ni hiyo tu kama jinsi ulivyoongea hapo mwenyewe kuhusiana na watu jinsi hawakufika sana. Na tuko zaidi kama ya watu 50. Sasa hawakufika hapo, yani hapo ndio nikasema tu yani ni changamoto sana.
Yes, wewe binafsi unaisaidiaje tofauti ya kundi? Msaada wako wewe ni upi ambao labda unaona, unajua kwa mfano mpira wanasema wanacheza wachezaji 11 uwanjani, lakini pia kila mmoja ana majukumu yake. Mimi nadaka, mimi nazuia, mimi natoa pace, mimi pia nafunga. Wewe kama wewe msaada wako ni upi binafsi?
Ya, msaada wangu mimi binafsi naweza nikasema yani ni kusupport. Kusupport ile
Una support njia gani ambayo labda unatumia kwa ajili ya kusupport?
kushare muziki yani. Kushare kwa marafiki, ya kwa makundi za group hivyo yani.
Mimi ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye makundi mengi sana, lakini linki kutoka kwako sijaona, either New Level Support, sijaona linki yoyote kwenye group yoyote ile ya WhatsApp.
Okay, kwanza mimi cha kwanza mimi sina namba yako.
Okay.
Yeah. Ambaye na namba yako ni kiongozi pale. Ya, na nikizani kama kukutumia ni alipitia kwa sababu tuna mambo mengi sana yani. Yes.
Ni kwamba tukiwa tunaendelea bado na kupiga story kadha wa kadha na New Level Support, nafika sasa kwa mama aliyesomea Cuba na magauni ya India, Elena. Sasa kwenye nafasi, mwanamemba wa kundi gani umesema?
New Life Support.
Support, New Level Support ya msanii ambaye anaitwa Ami Boy.
Ami Boy.
Ulipataje fursa ya kuwa mwanamemba wa hili kundi?
Yeah. Kwanza mimi nashukuru sana tena sana. Nilifurahi tu kukua mwa hii kundi na
Njia, ulipataje njia ya kuwa mwanamemba wa kundi? Uliungwa na mtu aidha ulipataje taarifa ya New Level?
tuliungwa na mtu.
Nani aliyekuunga?
Teo huyo.
Teo. Na toka amekuunga wewe umefanya linki mara ngapi?
Sijashare kwa sababu nimeingia jana.
Jana ndo umeingia. Unahisi labda uwepo wako kwenye New Level utasaidia kundi kitu gani?
Tutasaidia mambo mengi tu.
Kama kwa mfano?
Kama kushare linki kwenye grupu, kwenye rafiki zangu, kama kwako pia hivyo.
Okay. Yeah. Okay.
Ndio hivyo.
Okay, Elena, ni mara ngapi upo kwenye makundi kama na haya ya kusupport kitu chochote tofauti kwa mfano na muziki?
Mimi sijawahi kusupport hii kundi ya muziki kwa sababu na kwa zingine kundi, lakini ndio yangu ya kwanza.
Yes, nikiwa bado natembea brother, wewe kama wewe ni mara ngapi upo kwenye makundi ya kusupport?
Yes, mimi kama mimi niko kwenye kundi nyingi sana. Afu zingatia mimi ni modo. Yaani kundi kama hizo waga niko nazo nyingi sana.
Wewe ni modo, moja kati ya vikundi vya sanaa ambavyo ukiangalia vinafanya vizuri, na si support pia ya Ami Boy peke yake, lakini pia ya watu wengi tukiwepo sisi. Umepataje fursa ya kuwa mwanamemba wa New Level?
Yes, mimi fursa nimepata kupitia kiongozi yule pale.
Okay.
Yes, yeye kama yeye aliwahi kunitoa inbox akaniambia kuona wewe ni modo, yani vitu kama hivyo kushare link na kusambaza ni vitu rahisi sana kwako.
Okay.
Yes, ndio akaamua kuni add kwenye group na mimi nikamfanyia kama gisi alivyotaka pekee.
Unahisi labda fursa hii ya kusupport wewe kama wewe gurudumu hili utalisogeza mpaka wapi?
Yes, mimi napeleka mbele kabisa, yani huko huko hivyo napeleka na mimi.
Yaani utahakikisha munafika palipo aidha kwenye level ambayo msanii atakuwa anasikika popote ulimwenguni.
Mimi nitahakikisha hadi nimridhishe jamaa mwenyewe, Maboy mwenyewe.
Yes. Neno moja labda kwa mashabiki ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia kishikwimbi cha Kasaco TV.
Yes, mimi nawaambia tu yani wa support jamaa Maboy, inabidi kwanza wampambanie na yeye ajipate sasa kambini Nyarugusu na yeye hapasikiliziki kabisa.
Wanasema uwashe data, lakini pia Ami Boy wanamtafutia fursa. Narudi moja kwa moja kwa mzee wa fashion ambaye alisema yeye ni zaidi ya pesa na nguo ambazo labda anavaa ni za vibe zaidi. Fursa ya kuwa mwanamemba wa New Support uliipata wapi?
Usta yenyewe nilipataga hapa ni tunaweza sema mimi nishukuru sana kufuatana na hivyo kwanza. Kufuatana mimi nilikuaga tu yani kwenye grupi na grupe nyingi, yani grupe nyingi, na naweza sema kufuatana na grupe hii ndo ya kwanza. Sikia mpaka ma interview nini ndo turangu ya kwanza, siwezi sema uongo.
Okay.
Ya
Ni kwamba toka umekuwa kwenye kundi hili la New Level Support mpaka sasa hivi unahisi msaada gani ambao tayari umepata?
msaada ni nyingi tu. Pamoja na hivyo kama ni simu watu tunapata kama kawaida. Sikia ndo misaada ni tunapata hivyo.
Okay, tofauti labda na hivyo, una kitu gani cha kumwambia bosi ambaye ni Ami B kutoka USA mmesema?
Pamoja na hivyo ningempa moyo kufuatana na kazi, ningempa moyo kweli kufuatana na hivyo asivunjike, maana kazi inaendelea vizuri. Yeah.
Yes, kazi inaendelea vizuri wamesema, lakini pia ni muone kaka kidogo ni kwamba njia gani labda ambayo walitumia wao kwa ajili ya kuadi kwenye magrupu haya ya WhatsApp na moja kwa moja ukajikuta upo kwenye New Level Support
Yeah, kwanza mimi niseme mimi ni modo na mimi pia ya. Kufuatana na modo wangu jamaa wangu hapa Son Pro. Yeah, aliniambia jamaa wangu kuna kundi fulani inafanya kazi vizuri na jamaa fulani anahitaji support. Yeah, akani add hapo, akatuma namba kwenye group brother pale akani add ndo nikaingia. Yeah.
moja kwa moja. Na toka umeingia, video imepostiwa sasa hivi na siku kama 3, umeisaidiaje kibinafsi?
Yeah, mimi mwenyewe kama yani link yenyewe ilivyotuma pale niliingia, nikashare, nikacomment na pia hata hivyo hivyo mimi na email kama 4 kama 5 hivi na zote nimeingia nikashare, nikafanya kazi. Ya, na baadhi ya hapo nimeshare kwenye magrupu mbalimbali. Ya.
Yes, kibinafsi unahisi labda kwenye mambo haya ya kushare, wewe ni modo na nyie ni watu ambao wanapush vitu vingi, so mziki pekee bali kwenye sanaa, idara zote zile mnafanya kazi, maana nyie ni wanasanaa. Unahisi labda uwepo wako kwenye New Level utaisaidia kundi kitu gani
Mi kwenye New Level Support, mi shida yangu tu hapa niko hapa tuendeleze kazi isonge mbele, sio kurudi nyuma, yani nataka tusonge kabisa.
na kazi iendelee? Lakini pia dada, una neno moja la kusema kuhusiana na hii kazi ambayo mnaifanya ya kushare link na kusupport mambo mbalimbali?
Yani na neno moja.
Okay.
Yani naweza nikashawishi watu, yani watu ambao hawapo kwenye New Level Support waje waingie kwenye kundi chetu tumsupport Brother Ami kwa mziki wake ili uendelee kwenda mbele.
Okay.
Pia wale wenye vipaji vyao ambao
Wamebobea kwenye ya vipaji vya kizalikiwa.
yani vimelalalala, yani ni vyao lakini vimelala, waje ili tufufue vipaji vyao.
Yaani kwa majina unaitwa
Hazra Furaha.
Hadhara Furaha. Wewe unawashawishi watu, lakini pia unawaambia wale ambao wamejizima data kwamba wawashe data kwa ajili ya kuendelea kujipata zaidi. Neno moja labda kwa mashabiki wa Kasaco TV ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu safi.
Naweza kuambia washabiki wa Kasaco TV waendelee kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu.
Yes, Haruna, kama wa mwisho, ni mara ya kwanza kabisa na kushuhudia ukiwa kwenye makundi kama na haya, na fursa labda ya kuingia New Level ulipataje?
Sawa, mimi naweza nikasema ya kwamba cha kwanza mimi kuingia kwenye kundi nimepata kwanza semina, na kuna mtu ambaye amefika kama vile ndugu yangu pale bwana Ami Samuel akaniambia 1 2 3, ndugu yangu hapa sisi tuna grupu moja inaitwa ya New Level Supporter, na inatakiwa wewe uwe kama vile mwanamemba ili tuendeleze nini ile gurudumu.
Na tofauti Na kupata fursa, tayari wewe ni mwanamemba wa New Level Support. Changamoto gani ambazo unahisi zitakuja kuwapa kipingamizi mbele?
Kwa mfano mimi sijaona nani changamoto kwa sababu bado tunaanza, ni mara ya kwanza, sijawahi kuona. So kwa hiyo bado tunajiandaa tu ili mradi tu tupambane na hili janga.
Yes. Unahisi labda mutaweza kweli kumfikisha Ami Boy nafasi ambayo yeye anaifurahia, lakini pia nafasi ya kumweka awe na brand? Ni kundi la watu wengi, lakini mkilala kazi itakuwa haiende mbele. Wewe kama wewe kibinafsi kweli kweli na moyo mkunjufu, unahisi labda mtaweza kumsogeza?
Yeah, naweza nikasema hapo tutaweza na lazima tupambane kama vile anavyotaka na sisi tunavyotaka sisi, ili tumuendeleze kipaji chake mpaka afikishe malengo yake.
Yes, unahisi labda nyie ambao mpo watu wengi na tayari wimbo umepostiwa, kazi tayari ishaanza, ungemwambia nini manager wa New Level Support?
Yeah, naweza nikasema tu nimeshukuru sana kwa sababu manager bado ana nguvu na anataka, ila anataka tuwe waaminifu kwenye kazi hii na tupambane ili tuwe vizuri na kondo hivyo.
Yes, mtazamaji wa Kasaco TV, Captain Eli Milagroso, na tupo karibu kabisa na kumalizia kwenye hii ambayo ni hadhara, lakini pia ni kipindi ambacho kinawaonyesha wanamemba wote wa timu ya New Level Support tukiwa somewhere location ambako wamekutana hii leo na tunapiga story, bado zinaendelea. Tunarudi kwa kiongozi, ni kwamba umesema toka mwanzo ni misaada mbalimbali ambayo mtafanya, na nilikuwa sijamaliza nikasema kama vile watu ambao ni wengi, lakini pia mnatoka kwenye maeneo tofauti. Njia gani ambayo mtakayotumia? Tunamalizia moja kwa moja kipindi kwa ajili ya kuwapata walengwa ambao mlisema mtawapelekea misaada.
Na njia tutakayoitumia ili mradi tuwapate walengwa wetu, nafikiri tuna timu ndani ya New Level Support, kuna kamati. Tutawatenga watu, baadhi ya watu, ili mradi ukiwa mkaaji wa kijiji fulani ni lazima ujue kwenye kijiji changu kuna watu kadhaa ambao wana uhitaji. Kila mtu ana uhitaji, ila kuna wale walengwa wanaoitwa walengwa. Kwa hiyo tuna timu ambayo tutakayoitenga maalum kwa ajili ya kututafutia watu wao.
Yes, ni kitu gani ambacho mnaanza kutoa kama misaada tu mwanzoni hivi
Mi nafikiri kama jinsi ambavyo nilivyozungumza, misaada ya shuka itakuja baada ya masika, ila sasa hivi tutatoa sukari na mchele hivi soon.
kwa watu wenye ulemavu wa aina gani, aidha umri ambao tayari umesonga?
Nafikiri hapo kwenye wahitaji tutawachukua mayatima pamoja na watu wenye miaka 70 na zaidi.
Kambi nzima, aidha mmelenga maeneo?
Nahisi haitokuwa kambi nzima, ila tuta angalau nusu ya kambi.
Yes, neno moja labda tupo mwishoni kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki aidha Ami Boy ambaye yeye ndiye manager na yeye ndo anafanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuhakikisha kundi la New Level linasonga mbele. Una kitu gani cha kumwambia manager ambaye labda yeye anataka kusogezwa mbele, lakini pia anajitahidi kutoa support, kuwa support nyie na nyie mnamsupport, na so nyie pia kuna watu wengine ambao ni wasiojiweza kwenye idara mbalimbali?
Na neno la kumwambia au la kumtia moyo ndugu yetu Ami Boy ni kuzungumza kwanza yote tumwachie Mungu, kwa maana bila Mungu hatuwezi. Alafu cha pili ni kusema kama alivyotumwa, kwa maana ndani kuna muito kama wa Kikristo. Japo watu watatuchukulia labda kama ndo tunaimba nyimbo za kiulimwengu, ila ndani kuna ile tunayosema muito wa Kikristo. Kwa maana msaada hata kwenye maandiko matakatifu yanashuhudia tuwe tunasaidiana. Kwa kama yeye ambaye anajitafuta na angalau kwenye mazingira ya hapa kwetu kambini ashajipatapata tu, cha kwanza ni kumwombea Mungu, alafu hazidi asiishie hapo na aangalie na wengine ambao labda wanaweza wakawa na uhitaji zaidi yetu.
Yes, mtu anayependelea labda kuwafuatilia WhatsApp. Anataka kuwa mwanamemba, anapataje labda?
Naam, kwanza tunawakaribisha, alafu nitatoa namba au nizitaje?
Zitaje tu moja kwa moja.
Namba za mimi ambaye labda ni admin. Napatikana kwenye namba 076 46 42 897. Hizo ndo
Naomba uzirudie kwa herufi moja moja kwa sababu sio kila mtu mwenye masikio ya spidi zaidi kama ulivyozoea.
Na namba zangu ni 076 46 42 897.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki na pia wanamemba wote kwa jumla wa New Level Support.
Kwa niaba ya mashabiki nawatia moyo na nawakaribisha sana, kwa maana sisi bila wao hatuwezi. Kwao tunawakaribisha na wana New Level Support, naamini tu kama mwito wetu tuendelee kumsupport ndugu yetu.
Yes, mtu anataka labda asikie I love you yake Ami Boy. How do the man get to the person in question?
Na nafikiri ataingia YouTube, ataandika tu jina Ami Boy, sorry, Ami Boy, atampata kwenye hiyo akaunti yake.
Yes, Kasaco TV, Captain Eli Milagroso. Hey baba mzazi, niite Lopa Pe Bashi lango like, comment, share na kusubscribe channel ya Kasaco TV. Si kabumbu pekee nilikwambia ile jana, ni pamoja na vipindi mbalimbali.
Kasaco TV, we make it happen.